Naomba tufungue kitabu cha Isaya 48 na somo tunataka tujifunze asubuhi ya leo. Anasema amen. Nisome mstari wa 17. Anasema Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Nilipata kuongea maneno haya kwamba Mungu ametuita, Mungu ametutakasa. Tunataka tujifunze. Sisi kichwa cha somo ni kwamba Mungu ametuita ili tupate faida. Lakini neno la Mungu, kutokana na neno la Mungu linavyosema, Mungu ametuita ili tupate faida, sio hasara, ili tuweze kupata faida. Bwana anasema, huyu ni Isaya anatabiri, anapewa neno na Mungu aseme kwa watu wake. Anasema Bwana mkombozi wako anasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, amekukomboa ili upate faida. Lakini pia ukiendelea anasema kwamba, hebu usome vizuri mstari wa 17 tu. Wa 17 tu.
Nitarudia kusoma
Amen.
mstari wa 17. Biblia inasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Amen. Amen. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako. Mtakatifu wa Israeli anasema hivi, nikufundishaye ili upate faida. Kumbe ndani ya Yesu Kristo, ndani ya Yesu Kristo, imani yetu ambayo tunamwamini Yesu Kristo, ndani yake ina maana kwamba watu wameitwa ili waweze kupata faida, waweze kupata faida ndani yake. Faida gani wanaweza kupata? Tutakwenda kuona waweze kupata faida. Umeitwa si kwa ajili ya hasara, umeitwa Mungu akiwa na makusudi kwamba amekuita ili uweze kupata faida. Maana mwanadamu amekuwa katika uteka, ametekwa na Ibilisi. Alikuwa tumekuwa tumetenda mambo mengi, tumefanya vitu vingi ambavyo ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Basi baada ya hapo sasa mwanadamu akaanza kuchakaa. Wengine ndio maana tunaambia leo mimi nilikuwa na tatizo hili, mimi nilikuwa na tatizo hili. Mwingine anaeleza vitu vingi mbalimbali ambavyo vilipoteza duniani. Lakini Yesu Kristo amemuita hapa ili huyu mtu aweze kupata faida. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba aweze kumrudishia vile vitu ambavyo vilishaibiwa na Ibilisi na ampe na zaidi. Sasa kwa namna hii inaonekanaje? Inaonekana ili huyu mtu sasa faida yake aliyopewa na Mungu ili iweze kuonekana, ni lazima huyo mtu ajifunze kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hatua nyingine ya kwanza, faida ambayo tunaipata, msingi wake ni kwamba ni lazima sasa tujifunze kutoka kwa Yesu, tujifunze neno la Mungu ili kwamba tuweze kuipata ile faida ambayo iko ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo faida tunaipata ni kwa njia ya kujifunza. Anatuita twende kwake, lakini baada ya hapo anasema ili ule mzigo tuliojitwisha sasa tunaweza kujitwisha, maana nira yake ni laini, mjifunze kwangu. Ndivyo anavyosema Yesu kwa kinywa chake. Kwa hiyo kwa namna hii tunaweza tukafika tukafanikiwa katika safari ya mbinguni, tukafanikiwa pia katika maisha yetu ya duniani, lakini kwa kujifunza neno la Mungu, ni kwa kujifunza maisha yetu kwa Kristo Yesu. Anahitaji nifanye nini? Wakati mwingine mtu anaweza akashindwa kuelewa, akashindwa kuelewa mafanikio, akashindwa kupata kile anachokihitaji. Ni kwa sababu kuna msingi wa kupata, kuna msingi pia wa kupata uponyaji, kuna msingi pia wa kupata baraka kwa Mungu, kuna msingi pia wa kupata kile unachokihitaji mbele za Mungu. Msingi mkubwa ni kujifunza neno la Mungu. Unamwamini Yesu, alafu baada ya hapo sasa unaendelea kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu ni Yesu Kristo. Unaendelea kujifunza sasa kwa Yesu Kristo, anahitaji nini? Anahitaji nini kwako? Kwa hiyo mbali ya kukuita, kwamba mbali ya kukuita sasa uende kwake, lakini hatua inayofuata ni lazima pia uwe ni mtu wa kupenda mafundisho, kupenda kujifunza kutoka kwake. Yesu anasema nini na anasema nini kwako? Yesu anahitaji kitu gani? Soma mstari wa 18.
Mstari wa 18 unasema, laiti ungelisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingekuwa kama mto wa maji na hali yako kama mawimbi ya bahari.
Amen. Akasema kama ungelisikiliza amri zangu. Maana nyingine ni kwamba kama ungelisikiliza maagizo yangu. Maana nyingine ni kwamba kama ungelifuata Yale ninayokufundisha, amani yako ingelikuwa ya kudumu na ungeishi katika hali nzuri. Ndivyo anavyoongea kwamba umeitwa mbele za Mungu ili uweze kupata faida, lakini hapo hapo anasema kama inatakiwa kusikiliza sasa Yesu anataka nini katika maisha yako, anasema nini na wewe. Inahitaji pia kujua anahitaji nini huyu Yesu katika maisha yangu, ni nini nahitaji nifanye. Kuna namna ya kujifunza kwenda sawasawa na Mungu anavyohitaji, sio vile tu kwamba leo njoo, sijui kuna nyumba, sijui kuna magari, ni sahihi, lakini mbali ya hayo yote yanahitaji kujifunza kwa Yesu. Yesu anahitaji nini? Kuna waombaji wengi kule mjini wanakaa barabarani wanaomba, wanaomba, wanakaa barabarani wanaomba, mwingine anapewa chakula, mwingine anapewa fedha. Yule mtu anayeomba pale hawezi akapewa gari, hawezi akapewa nyumba. Amekaa barabarani anawaomba wale wanaopita, na kwa sababu anawaomba wale wanaopita, yule aliyepita anamwangushia mwingine 200, mwingine 300, anakula chakula, mwingine hata ile hela anayopewa kwa siku inaweza kumtosha hata chakula. Lakini Mungu hahitaji namna hiyo. Ndio maana sio mjifunze kwangu, anahitaji huyo mtu ajifunze kwa Yesu. Kama anapata apate kitu cha uhakika, lakini ni pale ambapo utakuwa umejifunza, mmeshikana, unakwenda sawasawa na Mungu anavyohitaji. Ndio maana nasema laiti ungelifuata maagizo yangu, amani yako ingelidumu kwako. Kwa hiyo kunahitaji kwenda sawasawa na Mungu anavyohitaji. Kunahitaji kwenda sawasawa. Mungu ametuita tupate faida, lakini mbali ya hayo yote tunahitaji kudumu sasa katika neno la Mungu. Ndani ya vichwa vyetu neno la Mungu litawale. Ndani ya mipango yetu neno la Mungu litawale. Twende katika hilo wakati wote, na Mungu anatazama pia. Unajua wakati mwingine unaweza usifunge sana kuomba kwa ajili ya kuhitaji kitu fulani, kwa ajili ya hitaji lako. Unaweza usichukue muda mwingi sana wa kuomba mbele za Mungu kama umesimama kama vile Mungu anavyohitaji na ukaweka Mungu peke yake akawa ndio wa kumtegemea yeye. Unajua watu wanaweza wakaenda, tunaenda wakati mwingine mtu anakwenda mbele za Mungu, lakini ukimwangalia vizuri hana imani naye. Angalia yule mtu, wale watu ndugu yao wamefariki, wakina Martha, wakina Mariamu. Nini kilichokuwa kinaleta shida? Wanamwambia Yesu, kama ungelikuwepo ndugu yetu asingekufa. Kama ungekuwepo ndugu yetu asingekufa. Mwalimu mmoja akasema walishindwa kufahamu kwamba hata kama amekufa Yesu anaweza akamfufua. Lakini kwa sababu amekufa, hata kama Yesu alikuwepo akakata tamaa. Walishika moja tu, kama ungelikuwepo angepona basi. Lakini zaidi hayo mengine hawakuendelea nayo. Kwa hiyo ndivyo vilivyo hata sasa, si kana kwamba ni kipindi kile wa Martha tu. Yesu anajaribu kuambia mmeweka watu, wanasema Bwana ananuka sasa, kama ungelikuwepo angepona. Maana wanajua magonjwa yote yale, magonjwa yale yaliyompata yule mtu yangekutana na Yesu angeponya. Walimshuhudia Yesu akiponya wagonjwa, walimuona Yesu. Ndani ya fahamu zao zilikuwa ni hivyo tu kwamba Yesu anaponya magonjwa. Ndani ya fahamu zao walijua hivyo kwamba Yesu hata kiwete anatembea, walijua Yesu vipofu wanaona, walijua kwa Yesu Kristo aliye hai mabubu wanasema. Basi kipimo chake ni hicho tu. Lakini Yesu ametokelea sasa, ameshafika sasa kwao, wanamwambia ungekuwepo ndugu yetu angepona, asingekufa. Lakini hiki ni ufahamu sasa wa mtu. Ninaongea leo kwamba tujifunze kwake kwamba watu wameweka vipimo mbele za Mungu, vipimo hata wa Martha hata sasa ameweka vipimo. Kuna mambo ambayo anajua kwamba Yesu anaweza akatenda na kuna mambo ambayo anajua kwamba Yesu hatendi hayo. Wanalia kabisa, Yesu amefika baada ya kufurahi, maadamu umekuja Yesu, umekuja sasa, ndugu yetu atafufuka sasa. Wakawa wanasema maadamu Bwana, wakawa wanamlaumu, ungekuja siku nne zile zilizopita zile, leo ndugu yetu asingekufa. Lakini sivyo Mungu alivyo. Mungu anatenda. Kwa hiyo unapojifunza, shida iko kwenye kujifunza, kuelewa. Shida kubwa iko kwenye kuelewa kwamba Mungu anahitaji nini, Mungu anaweza ni uwezo wake ukoje mbele za Mungu. Wale vijana watatu wakina Shadrach, Meshach, wale walikuwa wanaweza, walimuelewa Mungu vizuri, walimuelewa Mungu pasipo shaka, pasipo shida. Mfalme anawaambia nimeweka amri, na kwa sababu nimeweka amri hakuna mtu atakayewasaidia, hakuna mtu atakayewaponya, hakuna mtu, hakuna amri nyingine itakayotoka ya nyinyi msichomwe moto. Kwa sababu aliwapenda, mbali ya kuweka sheria ile.
Mmoja afungue asome hapo kitabu cha Danieli. Mfalme anawaambia, anawabembeleza kwa sababu kuna amri imetoka. Anawaambia mtaangamia. Walikuwa wamemuelewa Mungu.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakamjibu wakamwambia, E mfalme Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru lile liwakalo moto, naye atatuokoa.
Amen. Anza mstari wa juu kidogo, najua.
Mstari wa 15, Biblia inasema hivi: basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda, filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msiposujudia mtatupwa saa saa hiyo hiyo katika tanuru liwakalo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu?
Amen. Anamwambia ni nani Mungu yule atakayewaokoa? Unaona mfalme anaposema. Anamwambia ni nani Mungu yule atakayewaokoa na mikono yangu mimi? Kwa hiyo anawabembeleza, anawaambia kwamba nawasihi mtakaposikia basi sujudieni sanamu. Wanamjibu mfalme kwamba mfalme, hamna haja. Hamna haja sipoendelea na kueleza mambo mengi juu ya mbele zako. Kama sivyo Mungu tunayemtumikia, wakasema Mungu tunayemtumikia, walimuelewa Mungu wao. Ndio haya maneno ambayo Mungu anasema, ndio haya maneno ambayo Mungu anasema kwamba mjifunze kwangu. Anasema kwamba nimewaita ili mpate faida, lakini jifunzeni kwangu. Kwa hiyo Meshaki, Shadraka walijifunza hawa watu vijana, walijifunza habari za Mungu, wakawa hawana hofu. Mfalme anawaambia ni nani atakayewaokoa na mkono wangu mimi? Ni Mungu gani atakayewaokoa? Wanamwambia kama sivyo haina haja mfalme, tukaendelea na maneno mengi, lakini Mungu tunayemtumikia anaweza akatuokoa. Kwa hiyo hata sasa ni ile imani yako mbele za Mungu. Kuyajua haya ni kujifunza mbele za Mungu. Jifunze neno la Mungu, ukae katika Mungu. Mungu anahitaji namna hiyo, jifunze, umuelewe Mungu, uelewe uweza wake, uelewe kwamba yukoje, uelewe kwamba yeye pekee anaweza, uelewe yeye pekee, hakuna hofu kuwa mbele zake. Usitumike tu pasipo kumuelewa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, mfalme pale akawatupa kwenye tanuru la moto, akaagiza watupwe mle, wafie huko. Lakini kilichotokea ni kwamba Mungu alitenda muujiza mkuu. Mungu anayewatumikia kweli, wanayemtumikia kweli, akaenda kudhihirika mpaka ile nchi yote wakageuka sasa, wakaenda kumcha Mungu. Wote wakawa wanamtukuza Mungu mbele zake. Kwa hiyo kikubwa cha Mungu ni kumuelewa, ni kuelewa Mungu anachokihitaji katika maisha yetu. Mungu anahitaji tumuelewe, tujifunze kwake. Muelewe kwamba Mungu anaweza, anaponya. Muelewe kwamba Mungu pekee yeye ndiye Bwana na Mwokozi, hakuna mwingine zaidi yake. Baada ya hapo kunakuwa hakuna shida wala hofu, hakuna mashaka, maana umemuelewa Mungu, umeelewa uweza wa Mungu, umeelewa kwamba Mungu anaweza akatenda mambo makuu zaidi. Sio ile Yesu anawaambia mmemweka wapi Lazaro? Wanasema Bwana amekufa sasa. Amekufa sasa, hatuna haja tukaenda na siku nne, lakini ungekuwepo ndugu yetu asingekufa. Sasa Yesu hapendelei imani za namna hii. Anapenda yule mtu ambaye anaamini kwamba Mungu anaweza, anapenda vitu vya namna hiyo. Lakini ili uamini namna hiyo inakuwaje? Ni pale ambapo wewe mwenyewe unajifunza mbele za Mungu, unamuelewa Mungu. Ukimpa mtu ushuhuda, ukimpa mtu nafasi, mtu ataeleza vitu vingi tu. Huyu anaweza akaelewa Mungu anatenda kwa namna hii, huyu anaweza akaelewa Mungu anatenda kwa namna hii. Na wakati mwingine mtu anashindwa kupokea, anashindwa kufanikisha, ni kwa sababu hajamuelewa bado Mungu wake. Hajaelewa kwamba Mungu yukoje. Lakini Mungu anachokihitaji ndio hicho. Ndio maana Yesu akasema mimi ni mpole wa moyo, jifunze kwangu, ni mnyenyekevu na ni mpole, jifunzeni kwangu. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza kwa Mungu kila siku. Kuna hatua za kujifunza mbele za Mungu. Uwe na hatua za kujifunza neno la Mungu. Mungu anahitaji tujifunze kwake. Kwa hiyo upo, lakini unamuelewaje Mungu? Mwingine ukimuuliza hapa atakwambia mimi namuelewa Mungu kama muumbaji, namuelewa Mungu kama ni upendo, namuelewa kama ni nini. Kwa hiyo Mungu anataka umuelewe. Yesu alifika mahali akawauliza wanafunzi wake pia, anatembea nao siku na mchana, anatembea nao, wanafanya huduma, lakini alifika mahali akasema, je, watu wananena mimi ni nani? Mimi Wengine wanasema nabii yule. Baadaye akageuka akasema, ninyi je, mnaniona mimi ni nani? Akataka kujua hao wanafunzi wananielewa mimi ni nani sasa. Akataka kuelewa kwamba wananielewaje mimi. Petro ndio akasema yale mambo kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye mbinguni. Akajua huyu amenena kitu sahihi, na akamwambia sio damu na nyama, yaani si hali ya kibinadamu ili kufunulia haya, ni Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo Yesu anataka tumuelewe vizuri, Mungu anataka tumuelewe vizuri. Ukishamuelewa vizuri hakuna shida, hakuna hofu kwako, hakuna wasiwasi, maana umemuelewa vizuri uliyomwamini. Umemwamini pia umemuelewa. Niombe tusome mstari Rumi 8:29. Soma 28, 29. Niombe mmoja asome.
Warumi 8:28, Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Amen. Naomba urudie.
Nasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Amen. Anasema nasi tunajua hivyo. Anaandika huyu anawaambia kwamba tunajua hivyo kwamba Mungu anafanya kazi. Anafanya kazi pamoja. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Hatua ya kwanza, wale wampendao. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi pamoja na watu hawa. Anafanya kazi pamoja na wewe. Anafanya kazi, tujifunze kwake. Kulikuwa kuna swali, kuna mteule akasema wateule ni wengi, walioitwa wachache. Ndivyo. Kwa hiyo tutakwenda kuiona hilo. Lakini anafanya kazi Mungu pamoja na watumishi wake. Mungu anafanya kazi pamoja na wewe pia, anafanya kazi na kila mtu. Lakini kikubwa kinatakiwa ujifunze kwake, jifunze kwake kwamba Mungu yukoje. Kuwapatia mema. Lakini kuna sehemu inasema kila jambo, katika kila jambo Mungu anafanya kazi pamoja. Anafanya kazi Mungu pamoja na watu wake. Kwa hiyo kikubwa ni nini? Acha mashaka, acha kuwa na hofu. Weka tumaini lako kwa Mungu sasa. Mungu aweze kutenda kazi ya uponyaji. Mungu aweze kutenda kazi ya kuinua watu wake. Mungu aweze kutenda kazi ya kuongeza ufahamu watu wake. Ni pale ambapo huyu mtu anakuwa tayari pia, anakuwa tayari kujifunza kwake, kukaa na kutulia, kujifunza mbele za Mungu. Tunakuwa namna hiyo pia, anapenda. Kuna maono, kuna ufunuo. Lakini vitu vinakwenda sawa sawa na mtu anapomjua Mungu pia. Kuna vitu vingine Mungu anaweza akakuonyesha ukakimbia ukashindwa. Kwa hiyo inahitaji kujua, kufahamu. Mungu hata Roho Mtakatifu anatenda sawa sawa na wewe na ufahamu wako. Hawezi akafanya zaidi, kwa sababu anaweza akafanya zaidi pia ukashindwa kutokana na wewe jinsi unavyomuelewa Mungu yukoje. Kuna watu walitengeneza madhabahu kule Athene, wakaandika kwa Mungu asiyejulikana. Si ndivyo walikuandika? Ni kweli hajulikani kwa sababu hawajamuona. Walijaribu kumtafakari kibinadamu, wakajaribu kuangalia hivi yukoje, anakaa wapi, yuko vipi, yuko vipi. Baadaye wakaona tuabudu tu, lakini tuandike tu madhabahu yao. Wakaandika kwa Mungu asiyejulikana. Paulo akamwambia sasa ni wahubiri habari za Mungu anayejulikana. Kikubwa ni kwamba walikuwa hawaelewi. Mungu anahitaji tumuelewe, aweze kufanya kazi na sisi, aweze kufanya kazi na watu wake. Ni pale ambapo ufahamu wetu utaruhusu sasa kumuelewa yeye pasipokuwa na mashaka. Si nimesema kwamba kuna mtu anaweza kawa anasogea huku ana mashaka, lakini Mungu hahitaji namna hiyo. Anahitaji kusimama imara, kusimama imara mbele zake. Baada ya hapo sasa Mungu atakuwa anatenda kazi, anatenda kazi sawa sawa. Nimewapa ushuhuda, nafikiri ndani ya siku moja mbili, ndani ya wiki moja, Jumapili moja au mbili, kuna mama atakuja, yule mama atakuja, kuna mama mmoja atakuja hapa, ana mtoto, amejifungua mtoto Krismasi ile, zile ule wiki la Krismasi ile, atakuja na mtoto hapa. Lakini anaitwa akiwepo na yeye. Walikuwa wamekaa, wamepokea, wamezunguka kwa daktari, wamezunguka huku na huku, wakaambiwa kwamba yeye hawezi akafanikiwa kuwa na mtoto kutokana na hali yake ilivyokuwa. Wao wanajua, vipimo vinajua. Lakini baadaye sasa, baada ya kuwa amekaa, amekata tamaa, tumekaa Hiyo ni jibu sawa sawa na hawajakosea, walichokwambia ni sahihi. Lakini yupo Mungu ambaye anatenda kazi mpaka sasa. Kikubwa ni wewe. Mungu anataka kujifunza. Hili jambo liko mikononi mwako wewe, unaweza kufanya jambo likatendeka tofauti na wewe na vile walivyosema, tofauti na vile walivyoahidi. Mungu anaweza akafanya kazi tena, akasema ni kweli, akasema ni kweli, lakini baadaye akaonekana na imani kubwa sana. Akaonekana ni kweli ana imani kubwa, akasema na mimi naamini katika hilo. Anapiga simu juzi, anasema nimepata mtoto wa kike anaitwa, akaniambia jina eti Gladness ni mwingine, wako wawili. Huyu anaitwa jina lake, akasema anaitwa Glory. Lakini Mungu katenda, ni kwamba vile Mungu amefanya, si kana kwamba vipimo vile walikuwa wamedanganya, ilikuwa ni sahihi. Lakini Mungu ana nafasi pia kwa mtu yule ambaye amejifunza kwake, amemuelewa. Mungu ana nafasi, na nafasi ya Mungu ni pale wewe iko kwako wewe sasa. Nafasi ya Mungu iko kwako wewe sasa. Anamuuliza Bartimayo Yesu, anapiga kelele, kuna nini? Kuna nini ndugu? Mbona kuna kelele, kishindo nasikia vingi, kuna nini? Anamwambia Yesu Kristo anapita. Alipoambiwa Yesu Kristo wa Nazareti anapita, akaendelea kupiga kelele zaidi kwamba unirehemu, unirehemu, unirehemu mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akamwambia njoo. Alipomwambia njoo, akamwambia unataka nikutendee nini? Vipi hapo? Yesu alikuwa anamuona. Ina maana alikuwa hajui shida ya yule mtu. Alikuwa haelewi. Alikuwa anataka asikie anasemaje, nini shida yake na amemuelewaje. Yesu akajua kabisa huyu mtu amejua kabisa kwamba huyu mtu ana shida ya kutaka kuona, ni kipofu, lakini ana hakika kwamba mimi naweza nikampatia macho tena, tunaweza tukaumba macho tena yakapatikana. Yesu akamwambia upewe sawa sawa na imani yako. Akaweza kuona tena. Lakini vile yeye alipong'ang'ana, kuna mwingine shika vazi, alijua kabisa nikishika vazi la huyu mtu nitapata lina uponyaji. Kwa hiyo watu wa Mungu ni kumuelewa Mungu, mafanikio yote. Yesu anasema Bwana mkombozi anasema hivi, anataka tujifunze kwake. Ametuita ili tupate faida, lakini faida itapatikanaje? Ni pale ambapo tutakuwa tayari kujifunza neno la Mungu, kumuelewa Mungu anachokihitaji. Kumuelewa Mungu anachokihitaji. Kwa hiyo iwe ni hatua kubwa ya kujifunza kumuelewa Mungu. Nikasema wale vijana watatu walikuwa wamemuelewa Mungu vizuri. Hata mfalme aliposema, wakamwambia hatuna haja tukaongea maneno mengi, hatuna haja. Mungu tunayemtumikia atatuokoa. Sio hivi hivi kutamka tu. Ni kwa sababu walimuelewa pia kwamba Mungu hata kwenye moto, Mungu atatuokoa. Amewatupa kwenye moto, ndio kwanza wanaendelea kuimba pambio. Anashangaa walikuwa watatu na wakuta wanne. Ikabidi waite, baadaye akabadilisha mfalme, toeni hiyo sanamu. Wakatoa sanamu. Akawaagiza kila mtu anatakiwa aabudu Mungu wa hao watu. Huyo ndio Mungu sahihi. Lakini hawakubadilisha ile nchi hivi hivi tu. Hawakuibadilisha ile nchi hivi hivi. Waliibadilisha ni kwa sababu walikuwa wamemuelewa Mungu na walionyesha msimamo kwenye ile imani yao. Kwa hiyo Mungu ndicho anachokihitaji. Mungu ulimwengu wa sasa upo na dunia ya sasa ipo, imegeuka, imechanganyikiwa, ina mambo mengi sana ya ajabu. Lakini yule anayesimama amemuelewa Mungu vizuri, akasimama katika msingi wa Mungu sawa sawa, anaweza kaona mambo mengi makuu ambayo Mungu anayatenda. Mungu anahitaji tufahamu, hata ufahamu tuliokuwa nao. Mungu yuko tayari kuongeza ufahamu huo. Ni pale ambapo wewe utaonyesha bidii ya kutafuta kujifunza kutoka kwa Mungu. Utaonyesha bidii katika hilo. Ile Wafalme wa Kwanza 4. Utaonyesha bidii mbele za Mungu, unaonyesha bidii kujifunza, kutaka kumtafuta, kutafuta zile habari na kukazana zaidi mbele za Mungu, kujifunza Yesu anahitaji nifanye nini? Anahitaji niende katika misingi ipi? Ni kitu gani anachokihitaji Mungu kwangu? Ule mstari wa 29. Amen.
Wafalme wa Kwanza 4 mstari wa 29. Mungu akampa Suleiman hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani.
Unaona? Wanaposema anaposema akampa, ina maana alikuwa mwanzo hana. Si kana kwamba alizaliwa katika hali hiyo.
Kwa hapa kutokana na andiko hili. Hakuwa navyo, alizaliwa akawa kama mwanadamu wa kawaida, akawa kama vile wewe ulivyo na mimi nilivyo. Lakini kwa kuwa kuna hatua sasa, Mungu Biblia inasema akaongeza, akampa sasa, akampa ufahamu, akampa akili Suleiman na hekima nyingi sana. Kwa hiyo bado Mungu anao uwezo wa kuongeza akili, bado Mungu anao uwezo wa kuongeza ufahamu kwako, bado Mungu anao uwezo wa kuongeza kile pale ambapo unaona wewe pamepungua, bado anao uwezo wa kuongeza. Lakini kikubwa kinachotakiwa ni wewe sasa kuendelea kujifunza, kutafakari, elewa kwamba Mungu anahitaji nini na Mungu yukoje. Uwe ni mtu wa kujifunza kwake. Usifike mahali basi madamu nimeamini Mungu basi mimi wa kukaa kuamka. Mungu anahitaji pia uwe na hatua, uwe na hatua mbele zake za kujifunza Mungu zaidi. Endelea kumuomba Mungu. Uwe na muda wa kutosha kuomba Mungu. Uwe na muda wa kutosha kuitafakari neno la Mungu, kusoma neno na kuitafakari na kuelewa pia Yesu anahitaji nini. Ukishasoma elewa kwamba Yesu anahitaji nini kwangu. Baada ya hapo sasa ndipo utaona matunda yanaonekana. Utaona vitu vingi sasa vinatendeka. Kwa sababu gani? Umeshaelewa. Umeshaelewa. Umeelewa tayari. Mtoto anapozaliwa hajui kwamba huyu ni mama, hajui kwamba huyu ni baba, lakini kwa sababu wanakuwa wote kila wakati, wanakuwa jirani, anakuwa naye asubuhi, anakuwa naye jioni, anakuwa naye, anafika mahali anajenga imani, anajua huyu ni mama, huyu ni baba. Ni katoto kadogo, anaelewa namna hiyo. Basi baada ya kuelewa, akishaelewa tu kwamba huyu ni mama, basi anajenga imani kwake. Akishajenga imani kwake, chochote kinachotokea yeye anamwangalia mama yake, anajua huyu ni wa kupambana na yule adui. Akitokea mtu yeyote wa kutisha, akitokea kitu chochote kile cha kuweza kumshtua, anachokifanya yeye anamwangalia mzazi wake, mama yake au baba yake. Anakuwa kwa namna hiyo kwa sababu amemuelewa kwamba huyu ndiye mama, anakuwa naye wakati wote. Kwa hiyo Mungu anahitaji namna hiyo, anahitaji namna hiyo kwako, anahitaji namna hiyo kwa vijana, anahitaji namna hiyo kwa watoto, anahitaji tumuelewe namna hiyo. Ukishaweka imani kwake namna hiyo, anakuwa na jambo la kufanya. Ndio hiyo anasema kujua kwamba Mungu anafanya kazi na wale wampendao. Kila jambo anafanya katika kuwapatia mema, lakini hatua kubwa iko kwako wewe. Hatua kubwa iko kwako wewe sasa kujifunza na kuelewa vile Mungu anavyohitaji. Unazidi kusonga mbele, unazidi kusonga mbele, lakini zaidi, hatua kubwa zaidi ni kumwelewa Mungu anachokihitaji kwako. Mungu ana jambo la kusema katika maisha yako, Mungu ana jambo la kufanya katika maisha yako, Mungu ana jambo la kufanya pia kwa vijana, ana jambo la kufanya kila siku, lakini ni wewe pia kumuelewa, kuelewa vile Mungu anavyofanya. Basi kunakuwa hakuna mashaka. Daudi alipigana vita mara nyingi, lakini Biblia inaonyesha kwamba alikuwa anafika mahali wakati mwingine anauliza kwa Mungu. Alimuelewa Mungu wake na Mungu akapendezewa na Daudi. Alikuwa anafika mahali anapiga magoti anauliza, kuna vita mbele, nipambane naye, utakuwa pamoja na mimi? Ina maana alishamuelewa Mungu wake. Alishaelewa kwamba mimi bila Mungu siwezi nikafanya, na alishaelewa hata kama kuna maadui Mungu anaweza akanipigania. Ndio maana alikuwa anauliza mara kwa mara, mara kwa mara, na Mungu akawa anamjibu, Mungu akawa anamfanikisha, kwa sababu alionyesha moyo mbele za Mungu na alionyesha kumfahamu Mungu wake. Mungu anapomwambia usifanye hiki kitu, hafanyi, anaacha. Kwa sababu gani? Na yeye pia alielewa, siwezi nikafanya mimi pasipo Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, iko namna hii. Tumeitwa mbele za Mungu, tumekombolewa mbele za Mungu. Ni kweli tunahitaji mafanikio, tunahitaji baraka. Sasa tumelima, tunahitaji kuvuna mazao yale, tunahitaji baraka sasa. Kuna mambo mengine mengi mbalimbali, watu wanahitaji kujenga, watu wanahitaji kupata wengine usafiri magari, watu wengine wanahitaji kubadilisha maisha yao katika mambo mengi mbalimbali, wanahitaji wapewe. Lakini hatua kubwa zaidi, Mungu umuelewe Mungu wako. Mungu anahitaji umuelewe katika hiyo. Ukishaelewa utaweka imani kwake. Sio uelewe hivi hivi tu, ukishaelewa unaweka imani kwake. Moto umetoka hapo, tayari tanuru ya moto inawaka. Wale vijana wanaulizwa, ni nani atakayewaokoa na moto huu? Wanamjibu mfalme, haina haja, Mungu tunayemtumikia. Walimuelewa, walikuwa wanamtumikia, lakini pia walimuelewa Mungu wao. Kwa hiyo watu wa Mungu tumekombolewa, tumetakaswa kwa Mungu, lakini Mungu tuliyeamini. Lengo langu kubwa la ujumbe huu asubuhi ya leo ni kwamba tumuelewe Mungu wetu. Tumuelewe Mungu aliyetuita, muelewe Mungu aliyekuita, jifunze, ujue nini mapenzi ya Mungu kwako, ujue Mungu yukoje.
Hii hutakuwa na mashaka, hata kama unakwenda kutumika popote pale, hutakuwa na wasiwasi, maana umemwelewa Mungu. Umemwelewa Mungu wako kwamba anaweza, umemwelewa Mungu wako kwamba anaponya, umemwelewa Mungu wako kwamba yeye peke yake anatenda, umemwelewa Mungu wako ya kwamba hana kipimo lolote jambo analifanya, hutakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo kwa namna hiyo Mungu anahitaji hatua nyingine kwamba tumuelewe yeye. Ujifunze kwake na umuelewe kwamba anaweza, umuelewe kwamba anaponya. Mungu anahitaji namna hiyo. Sio ule usemi anasema ni mtume nani? Ni mtume nani aende? Ni mtume nani aende? Akaokoe, akakomboe, akaokoe ulimwengu. Ni nani? Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba Isaya akasema, alikuwa anatoa unabii, nitume mimi hapa niende. Kuna kitu fulani pale alikuwa anatamka kwenye kitu ambacho kinaweza kinaonekana uweza wa Mungu, kinaonekana namna ya utendaji. Kungekuwa kuna mashaka, kuna uoga, kungekuwa kuna vitu vingine vingi. Angehitaji mimi unipe kitu fulani hapo nitende. Siku na ile mtu alikaa na Yesu yuko kwenye ziwa pale, anamwambia vipi? Anamwambia na mimi sina mtu. Anaweza kuwa mzima, anamwambia sina mtu. Ndivyo alivyokuwa anaelewa yeye, anaelewa Mungu anatenda, lakini lazima awepo mtu. Ndivyo alivyokuwa anakielewa. Alikuwa anamuelewa Mungu kwamba Mungu yupo, alikuwa anaelewa Mungu kwamba Mungu anaweza, alikuwa anaelewa kwamba ugonjwa wangu ndio nao mimi, ugonjwa unaonisumbua, naweza nikatembea. Alikuwa anajua kabisa, lakini ni lazima awepo mtu wa kunisaidia. Pamoja na kwamba anayetenda ni Mungu, alikuwa anaelewa kabisa kwamba kuna malaika anatoka juu, anaingia kwenye ile dimbwi, anatibua maji yale, alafu apatikane mtu sasa wa kuniweka kwenye kile kisima, ndipo nitembee. Kwa hiyo akawa anaelewa hivyo, anatembea siku zote maisha yake yote. Mungu anaweza, lakini lazima awepo mtu. Mungu anaweza, lakini lazima awepo mtu. Alielewa namna hiyo. Yesu anamwambia unataka kuwa mzima? Anamwambia hakuna mtu sasa, Mungu yupo anayetibua maji, lakini hakuna mtu, kwa hiyo siwezi nikatembea. Ndicho kilichotokea pale. Unataka kuwa mzima? Jibu lilikuwa ni ndio. Bartimayo anaulizwa, nikutendee nini? Anasema nataka kuona haraka tu, anambia nataka kuona Bwana. Hababaishani na mtu yeyote, anasema mimi nataka kuona, ni kipofu. Akamwambia upewe sawa sawa na imani yako. Lakini yule ndugu kwenye kisima kulikuwa kuna utata pale, anasema ni sawa, unataka kuwa mzima, ni kweli nataka kuwa mzima, lakini hamna mtu. Wako watu wenye imani za namna hiyo, ili nifanikiwe katika maisha yangu, Mungu anatenda, lazima awepo mtu wa kunipa, lazima awepo mtu wa kunifanikisha hiki, lazima awepo mtu. Mungu hahitaji vitu vya namna hiyo. Mungu anataka tujifunze kwake. Tutajifunzaje kwa Mungu? Mungu anataka umuelewe kwamba yukoje yeye. Ndio maana anasema Bwana mkombozi mtakatifu wa Israeli anasema hivi, mimi nimewaita ili muweze kupata faida, lakini mjifunze kutoka kwangu. Yesu anasema jifunzeni kwangu. Kwa hiyo tunajifunza kwa Mungu siku kwa siku, jifunze kwake kwa Mungu. Mungu anahitaji nini? Huyu Isaya anamwambia ni mtume nani aende kukomboa ulimwengu? Anasema nitume mimi. Mimi Bwana niko tayari. Haonyeshi kitu chochote kile kwamba nikiwa na hiki na hiki na hiki. Haonyeshi hicho. Haonyeshi hicho. Lakini angekuwa na sababu ya kueleza. Musa alikuwa na shida, alikuwa na kigugumizi. Kigugumizi ndio Kiswahili, kigugumizi. Au kuna Kiswahili kingine? Kilikuwa kuna kigugumizi. Alikuwa anashindwa kuongea maneno moja kwa moja, lazima arudie neno mara tatu, mara nne, mara tano ndipo aseme. Mungu anamwambia nenda, nimekuona, nimekuita Musa, nimekuandaa, kawatoe Waisraeli watoke katika dhambi, watoke katika mikono ya utumwa, watoke, nenda kawatoe wale watu. Musa anasemaje? Anamwambia Bwana, unajua mimi mzito kusema. Mungu anamwambia mimi ndio naweka mtu bubu, mimi ndio naweka mtu anaweza kusema. Nenda. Musa anamwambia Mungu, watume. Watume wewe watu nao au nani wepesi. Hebu tusome huo mstari. Anza mstari wa kwanza Kutoka 7.
Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni Nabii wako. Utanena hayo yote nikuagizayo, na ndugu
Amen.
yako Haruni atanena kwa Farao.
Amen. Amen. Lakini Mungu anamwambia Musa, nimekufanya kuwa Mungu kwa Farao. Mungu anatamka, nimekufanya kuwa Mungu kwa Farao. Lakini ikalazimika sasa awe na msaidizi wake, kwa sababu ikaonekana yaani ni kutokumwelewa Mungu. Mungu alimwambia nenda Musa, walibishana sana mpaka Mungu akakasirika kwa Musa. Walibishana sana. Mungu anakasirika na Musa kwa sababu anamwambia nenda. Musa anamwambia mimi sisemi, mimi sina hiki, mimi sina hiki, kauli nyingi. Mungu anamwambia nenda, anamwambia wewe bwana, watume hao wanaongea vizuri, watume. Kuna kauli ya namna hiyo alitamka. Biblia inasema Mungu akakasirika, akamwambia basi aende Haruni sasa. Lakini Mungu anaweza, angeweza kabisa kurekebisha ule ulimi wake. Mungu angeweza kabisa kumfanya Musa aseme sawa sawa. Lakini shida kubwa ni kwamba aliweka baadhi ya vitu, Musa ikabidi apate ndugu yake sasa akawa ndio msemaji. Musa aendelee na tatizo lile siku zote. Mungu anaposema, yani kuelewa Mungu unapata na jambo naongea, mafanikio ya kila jambo yanafanikiwa kwa mtu ndani ya imani ya kumwamini Yesu Kristo. Mungu anaweza kumfanikisha mtu kweli akajenga, Mungu anaweza kumfanikisha mtu kweli akapata pesa, Mungu anaweza kumfanikisha mtu kweli akanunua gari, Mungu anaweza kumfanikisha mtu akainua maisha yake. Lakini ni pale ambapo wewe kwanza unatakiwa umuelewe Mungu, uelewe Mungu vizuri. Uelewe Mungu vizuri. Kwa hiyo kukawa kuna tabu, wanakwenda wanafika kwa Farao, wakifika kwa Farao Musa ananyamaza. Haruni anaanza kusema. Haruni anapokea ujumbe kutoka kwa Musa, anaanza kusema Mungu amesema hivi, amesema hivi, amesema hivi. Lakini Mungu hakukusudia hivyo. Shida ilikuwa ni kumuelewa Mungu, ni kumjua Mungu anahitaji nini katika maisha yake. Mungu yukoje pia. Wakati ndio maana nikasema kwamba kuna mwingine anajua Mungu anatenda, lakini lazima awepo mtu. Kwa hiyo Mungu akamwekea mtu ndugu yake. Na huyo ilikuwa tatizo baadaye, walienda baadaye kukatokea shida kubwa. Wakavuka safari, walipovuka, walipofika ng'ambo wakaanza kudanganya. Huyu hivi anasema na Mungu, na Mungu huyu. Kitokea shida mpaka Mungu akawa anaingilia kati. Alifika mbele huyo huyo Haruni akawa ndio mtaalamu wa kutengeneza ile sanamu. Israeli wanalalamika tupate wapi Mungu? Basi Haruni akakazana akatengeneza, akasema mwabudu huyu. Musa haonekani na miaka mingi sana ameondoka. Lakini Mungu kama Mungu alikuwa na makusudi na Musa peke yake. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba watu kutokuelewa Mungu. Wako watu wanakaa kanisani ni kulalamika tu, ni kulalamika tu, ni kulalamika tu. Shida sio kuna shida. Shida ni yeye ufahamu wake wa kumuelewa Mungu. Hamuelewi bado. Hajamuelewa Mungu bado. Hajajua bado. Sio kwamba unaweza kumuelewa Mungu kwa kukaa muda mwingi kanisani. Hapana, unaweza kumuelewa Mungu kwa kujifunza neno la Mungu wakati wote. Unaweza kumuelewa Mungu kwa namna hiyo, umejifunza Mungu, umejifunza Mungu, umemaliza, basi unaelewa Mungu kwa namna hiyo. Basi wakati Mungu anaongeza ufahamu sasa wa kwako, maana umemuelewa Mungu, umeelewa Mungu, huna shida. Umeelewa Mungu anafanyaje, umeelewa Mungu nini anachokihitaji kwako, basi unakuwa tayari. Kwa namna nyingine, kuna mtu alikuwa anapokea ujumbe kwa Mungu. Kizazi hiki tulicho nacho, nafikiri yupo anapokea ujumbe. Mungu alikuwa na jambo la kumwambia, anamwambia jambo la kufanya. Kukicha asubuhi anakwenda kwa mtu, hey, leo nimeona hiki hiki, Mungu ameniambia nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki. Anarudi tena kesho kutwa, Mungu alikuwa na makusudi naye akatumike. Kesho kutwa tena, oh, inajua hivi, inajua. Baadaye wakamwambia mtu, akamwambia una tatizo, una tatizo, sio Mungu huyo. Una tatizo, sio Mungu huyo. Alipokwenda kwa mwingine akamwambia ni hakika anachokisema yule mtu ni sahihi. Shida ni kwamba hakuwa anamuelewa Mungu, alijenga misingi kwa watu. Kwa hiyo namna zote anayopenda ni lazima aweke mtu mbele. Kila chochote ana shida lazima aweke mtu mbele. Ana raha aweke mtu mbele. Ana hiki aweke mtu mbele. Afanye hiki anaweka Hakufanikiwi si kwa sababu ya mchungaji, si kwa sababu ya askofu. Hakuponi si kwa sababu ya mchungaji wala wanani, hapana, ni kwa sababu Mungu yuko na tunaelewa Mungu kwamba Mungu anatenda. Ndio hicho tu. Tunaelewa hicho kwamba Mungu anatenda, Mungu anaweza. Na anaweza mambo makubwa sahihi, anaweza. Hapa sio utakuwa na wasiwasi, umempangia Mungu hesabu. Martha anamwambia ungekuwepo ndugu yetu angepona. Lakini kwa kuwa hukuwepo amekufa.
Unahitaji. Unatafakari mbele za Mungu, unatafakari. Mwingine alienda kutumika, akaenda akakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, baadaye akasema wito umeisha. Sio shida, hasemi uongo, anasema sahihi. Ni kwa sababu hakumuelewa Mungu vizuri, hakuelewa Mungu anataka nini katika maisha yake. Kwa hiyo Mungu tunayejifunza habari zake anaweza kweli kuponya, kweli anaweza kubariki, kweli anaweza Mungu akainua, kweli Mungu anaweza akaponya magonjwa, kweli Mungu anaweza akakufanikisha masomo yako, Mungu akafanikisha. Mungu anaweza akafanikisha hata pale unapoona pagumu zaidi, Mungu anaweza akafungua milango akakufanikisha. Lakini kikubwa kiko kwako wewe. Unamuelewaje Mungu? Unaelewaje juu ya Mungu? Unamuelewa Mungu kwa kima kipi? Unaelewa nauma kichwa, basi kwa jina la Yesu. Kuna shida nyingine basi. Mwingine anaelewa Mungu ni kama mganga, daktari kule mpaka kule. Wakati wa shida basi atamtaja Mungu usiku na mchana, popote anapopenda atamtaja Mungu. Kuna raha basi anasahau kabisa. Nimekaa nimetunduka kule kuna kipindi fulani. Mpakani ni kama hapa tu, uko upana wa nyumba hii. Ukiwa ukuta kule uko Zambia, ukija huku uko Tanzania. Zambia habari za sindano hizi nani madawa ya hospitali ya nini, mtu anatandika tu.
Anatandika tu Kwa saflet anatandika saflet Ni wewe tu nataka
Mkeka hapo. Naweka. Panado mtu anachukua, haitaki, ana utaalamu kuwa na
Zambia inaruhusiwa.
Kwa hiyo shida.
Tanzania huku ikawa Ikawa shida Tanzania. Lakini sasa mtu ametoka Moshi kule.
Mtu ametoka wapi kule? Akifika sasa anauzia upande wa pili huku. Huku tu. Kipindi hicho walikuwa watozi kodi. Hakuna mtu atakaye kufuata, siku umeweka magauni mawili matatu kodi, kipindi hicho kilikuwa hakuna. Tanzania huko walikuwa wanavuka, kwa hiyo unavuka tu kwa upande wa pili. Sasa huku nako pia wakishagundua kwamba huyu sio nani, unaangalia tu huko mgambo hawapo, unaburuza tu kile kinakuwa upande wa pili. Hawa hawana mamlaka. Huko hawana mamlaka, basi umeshahamia huku tayari. Unaendelea, lakini sasa akikamatwa sasa yule mtu anahitaji msaada wa nchi yake. Jamani huko mimi ni Mtanzania, wamenikamata hao, anahitaji haraka ili wale wamsaidie. Kwa hiyo kuna watu namna hiyo pia. Kuna shida ndio utaona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Mungu utembee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ana raha.
Mungu hayuko hivyo. Mungu anataka wakati
wote, uwe na shida uwe na raha, Mungu anataka wakati wote ujulikane wewe ni wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anahitaji wewe tujifunze kwake, lakini anataka wakati wote wewe pia ujulikane ni wa kwake. Haijalishi una njaa, haijalishi una kazi, haijalishi huna kazi, ujulikane wewe ni wa kwake. Ndicho anachokihitaji hicho. Ndicho anachohitaji hicho. Usifanye hivyo mpaka kwa sababu ni jirani tu kutoka kwa ibilisi, ibilisi hapo hapo ni imani yako. Mimi ibilisi umefika huko, umejichanganya. Zaidi na washida hata walio kwa shetani huko. Kuna nani anatokea mtu saa nyingine ameamini amefanya nini? Tayari huko. Bwana Yesu asifiwe. Hiki na kuna wakati sasa utabanwa hapo utashindwa kuhitaji msaada. Kinachohitajika wakati wote, uwe na shida uwe na raha, kaa kwake. Ndio maana Yesu anasema jifunzeni kwangu, ijulikane wewe ni wa Yesu sasa. Wewe ni wa Yesu sasa, ni wa Yesu sasa wewe. Wanasema mtu kwamba unaweza ukabadilisha jina lako, unaitwa Aroni unaweza ukabadilisha, unaitwa Joseph unaweza ukabadilisha, unaitwa nani unaweza ukabadilisha, lakini huwezi ukabadilisha jina la baba, huwezi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ile jina la baba yako ndio linakutambulisha wewe kwamba wewe huyu ndiye baba yako. Huwezi ukabadilisha namna hiyo. Kwa hiyo na sisi pia tumekombolewa,
tumetakaswa, ni wa Yesu wakati wakati wote tufahamike kwa namna
wote. Tunahitajika hiyo kwamba sisi ni wa Yesu. Amen. Basi
kwa hiyo tunataka
tufike mahali jitambulishe kwamba wewe ni wa Yesu. Una shida, una raha, wewe ni wa Yesu. Na Mungu mtu wa namna hii anapenda. Anapenda mtu wa namna hii pia. Anaelewa huyu ni wa kwangu. Namalizia hapa kwamba huyu ni wa kwangu. Mungu anaelewa kwamba huyu mtu ni wa kwangu. Kuna shida, kuna moto, na mfalme amemuita, anambembeleza, anamwambia hamna haja. Mungu tunayemtumikia anaweza kukuokoa na moto huu. Ilikuwa ni shida, ilikuwa ni tatizo. Kwanza jamii yote ikitenga nao, nchi nzima iliona ni watu wa ajabu. Rais ameagiza kwa kinyume, hawa watu wana shida, wana matatizo, walitengwa watu wote. La kwanza. La pili, kuna moto umepokwa. Mfalme anamwambia ni nani atakayewaokoa na Mungu Na Mungu anakuwa tayari kukusaidia. Amen.